Banapisha mbele, muda mchache unalia huku nasimulia. Station hapa na mwanangu Dosa. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Mambo anasemaje bwana? Sogea hivi bwana, tuzungumze vizuri.
Mia filmia, mia filmia.
Bwana, naona hatimaye sasa mmetoka Chamazi Complex uwanja wenu, sasa hivi mmehamia KMC. Mmeenda kupanga mjini. Kule Chamazi bwana, mnasema mbali mkitaja sababu nyingi sana. Uwanja ule wa wachawi. Sasa mmehamia KMC vipi? Kwa namna ambavyo unaiangalia timu yako, unaona sasa katika dimba la KMC mtaweka ufalme wenu?
Kwanza niwapongeze halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kujenga uwanja bora, uwanja ambao kila timu imevutiwa nayo. Kila timu inatamani kucheza kwenye uwanja kama ule. Lakini kwa nini sisi tumekwenda kucheza KMC? Nafikiri hii ndio itakuwa hoja ya kimsingi.
Kwa nini nyinyi mmeenda kucheza KMC?
Lakini swala la uwanja, no doubt, uwanja bora kabisa. Mashindano ya CHAN yamefanyika pale na unaona vilabu vikubwa, CECAFA imechezwa pale.
CECAFA
Kwa hiyo kwanza lazima tuwapongeze manispaa ya wapi? Ya Kinondoni, chini sijui ya mkurugenzi wao, sijui ya meya wao, wamefanya jambo kubwa sana. Na jambo ni jambo la kitaifa.
La kitaifa ambao umewavutia mpaka nyinyi sasa kwenda kupeleka mapato pale.
Sio sisi, kila timu kubwa inatamani kucheza kwa uwanja kama ule. Lakini bahati nzuri wenzetu kama Simba waliamua kuchagua uwanja ule mapema. Na sisi tuliamini uwanja wa Chamazi ndio utakuwa uwanja wetu msimu huu. Lakini mambo yamekuwa sio mambo, tumetoka kule tumekuja huku. Yeah.
Vipi sasa, wapo wengine wanawazodoa sasa hivi kwamba mmekuja huku kwa sasa labda matokeo yanaweza kuwa magumu, lakini tumeona leo mmefanya shughuli ya kusafisha uwanja kupitia kwa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, lakini pia na mwenezi tumeona Jimmy Kindoki walikwenda pale kwa ajili ya shughuli sasa ya kusafisha mambo yote ambayo yako pale.
Swala la uwanja, kuna sababu yote imetolewa, sisi tumetoka Chamazi kwenda Mwenge.
Sababu sijai kwa wazi, hata kwa bodi tumezungumza na bodi pia wanasema sababu bodi wao hawawezi kusaja, lakini ni sababu ambazo kati ya Young Africans na bodi, lakini Young Africans pia hawajaeleza sababu labda za msingi za kuhama pale.
Mimi binafsi sioni kulikuwa na haja ya msingi sisi kwenda KMC. Sioni kuna haja ya msingi sisi kwenda wapi?
Yes.
Tukisema tunakwenda kucheza uwanja bora wa KMC, ina maana tunaubeza uwanja wa nani? Wa Azam. Si ndio? Na miongoni mwa viwanja ambao sisi vimetupa ubingwa, tena ubingwa kwa kishindo, ni uwanja wa Chamazi. Dede, zitafutwe sababu za kimsingi sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki, kwa nini timu imeamua kutoka uwanja wa Chamazi kwenda uwanja?
Uwanja ule si ulikuwa mna kwa katika siku za karibuni kama vile video za CCTV camera ambazo zinahusishwa kama ni hujuma kwenu.
Hakuna uwanja ambao una CCTV kamera. Sijui CCM Kirumba. Lakini viwanja vyote vinaojengwa hivi sasa lazima ile kitu kiwepo. Ndio maana mimi nikasema klabu kupitia kwa meneja wa habari, kwa sababu ile tangazo lilitoka kwake, walikuwa wanapaswa kutuambia sisi kama wanachama sababu ni nini sisi kutoka Chamazi kwenda KMC. Sisi kweli tuamini kwamba Chamazi tulikuwa tunarogwa? Na kama Chamazi sisi tunarogwa, je, huku tunapokwenda KMC nani tunaenda kumkuta?
KMC pamoja na mwenyewe mtani wako.
Mtani wangu ambaye ni Simba. Huko ndo tunaenda kupotea kabisa. Ndio tunakwenda kupotea.
Kwa nini?
Kama tumeondoka Chamazi kwa sababu kuwa Chamazi tunarogwa na Azam, tunakuja huku ambaye adui yetu namba 1 kwenye ligi ya NBC nchini Tanzania ni Simba. Wewe huoni kama itakuwa sababu kama ni za kiimani za kishirikina? Huoni kwamba Simba itakuwa amesheka mizizi yake?
Kwa huku ni maji marefu zaidi.
Huku mimi naweza nikasema ni kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Hatukuwa na haja sisi kutoka Chamazi kwenda KMC.
Kwa hiyo uafiki
Mimi sikubaliani nalo na hili. Lakini ninachofurahi kwenda KMC, mimi kwangu mimi kutoka nyumbani mpaka KMC ni karibu.
ndio kitu ambacho nafurahi.
Na uwezo wa kubeba familia yangu kwenda uwanja wapi?
KMC.
Lakini siamini kwenda kucheza KMC ndio itakuwa sababu sisi kutokufungwa. Sisi tuna shida.
Ipi?
Shida hii lazima Hawa watu wa habari wenye klabu yetu, viongozi lazima wakae nao chini waimalize. Kwa nini klabu haitaki kuripoti kwamba Aziz Ki anaonekana kitambaa cheupe anavuta shisha?
Kwa hiyo shida sio uwanja, shida ndio hiyo.
Mimi kwangu shida sio uwanja tu. Shida wachezaji wetu wana shida.
Kwa uwanja wa wakabi.
Dede, nimekuambia msimu uliopita sisi tumechukua ubingwa ndani ya uwanja wa Chamazi.
Mpaka mkaubatiza jina unaitwa Yanga Complex.
Tukaenda mbali tukaita Muhammad wa tano. Kuna kipindi sisi kwa kila tucheza uwanja wa Taifa tunashinda goli ngapi? 5-5. Sisi tumeshinda zaidi ya mechi 8 goli 5-5. Mechi moja tumeshinda 5 Benjamin. Tulimfunga Simba. Lakini 5-5 nyingine zote tumeshinda wapi?
Chamazi.
Mimi uwanja wa Chamazi sio shida. Shida ni timu yetu wenyewe, hususan wachezaji.
Wachezaji wana shida gani?
Shida sio unaenda kitambaa cheupe.
Sasa mtu sana relax.
Unaona jambo zuri? Wewe Dede, acha ujinga wako bwana wewe. Acha ujinga. Yaani haiwezekani mchezaji tunafungwa na Azam. Kesho yake nani usiku ule ule Aziz Ki anaenda kitambaa cheupe.
Wewe ulimuona? Ile video si ni ya muda ya tangu mwaka jana.
Acha mambo yako bwana wewe. Alafu sisi tunapoelezea kuhusu timu yetu usituingilie. Uongozi ukae na hao wachezaji. Namna gani utaboresha nidhamu? Leo hii
Kwani nidhamu hakuna?
Nidhamu mchezaji anaenda nani? Kuvuta shisha. Hiyo nidhamu hiyo. Hiyo Dede vipi? Tunacheza na Tabora kesho yake. Siku inayofuata, siku ile ambayo kesho ndio tunacheza na Tabora. Aziz Ki yuko na Nika Chamazi anaangalia mechi ya Simba dhidi ya nani? Hivyo unaamini kama itakuwa kafanya mazoezi ya mwisho Aziz Ki? Simba mechi ya mwisho Chamazi nani KMC anacheza na nani?
Simba anacheza mechi ya mwisho na KMC, anamfunga KMC mwenyewe.
Aziz Ki yuko jukwani anaangalia mechi.
Sasa hivi si ni vitu vya kawaida football.
Mazoezi ya mwisho amefanya saa ngapi? Kwa nini yeye kila tukio? Dede nyie mjiulize. Mimi ndo maana nikasema 70% Aziz Ki ameporomoka kiwango.
Kwa kipi kifanyike sasa kama unaona ameteremka kiwango na anazidi kupewa nafasi, kwa sababu kwenye mechi ambazo mpaka amecheza sasa hivi nadhani ana goli moja na assist 3.
Sidhani kama amefikisha assist 3. Goli moja, assist 2.
Yeah. Goli moja assist 2.
Kiwango kimoja cha ovyo sana cha Aziz Ki hicho. Tangu ameanza kucheza mpira kwenye karia yake, hajawahi kuona kiwango kibovu kama hiki. Nenda kaangalie kule alipotoka ASEC Mimosas. Nenda kaangalie kule alipo nani pita pita kule Spain. Aziz Ki kwa ni mtu wa namna gani? Leo hii Aziz Ki anacheza mechi 10 goli moja.
Sasa shida nini? Maana msimu wa mwaka jana, msimu jana ndio MVP.
Shida kuna uhuru kwenye timu yetu hususan kwa wachezaji. Leo wachezaji sijui kama wanatokea kambini hivi sasa. Sijui. Lakini mimi ninachoamini 60% mpaka 50% wachezaji wengi wanatoka mitaani kuja uwanjani. Na hili jambo Dede linatuumiza sana.
Jambo la uhuru kwa wachezaji.
Uhuru umepitiliza. Lazima mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye ni rais wa klabu ya Yanga aende akazungumze nao wachezaji. La sivyo ataharibu jina lake. Kutengeneza jina panahitaji muda mrefu sana. Lakini kuliharibu jina sekunde hii, sikaangalia profile ya Nabi. Nabi simuona alipoitengeneza timu. Nabi katukuta sisi ubingwa hatuujui. Amekuja akapambana akapambana akatupa ubingwa mara ngapi? Mara mbili. Msimu uliofuata anaenda kucheza utumbo, angalau tu alivyomwataki na kumtukana. Siku moja tu jina lako linachafuka. Kwa hiyo Engineer Hersi akakae na wachezaji, akakae na technical staff yake, tusimamie nidhamu kwa wachezaji. Mimi nina kodi hiyo. Kuna wachezaji wanagombaniwa na wanawake.
Wachezaji gani? Tupe kodi bwana. Mimi sijakuzoea hivyo.
Dede, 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 acha.
Wachezaji
Wanagombaniwa na wanawake. Na wanawake hao ni mashabiki wa Yanga wao.
Wa timu yako.
Wewe unasikia tu juzi kuna tukio moja, kuna mashabiki wawili wamepasuana kwa sababu ya Pacome. Wewe hizo habari huwezi kujua.
Mimi sio mtu.
Wewe huwezi kujua. Tulize sisi.
Kwa wamepasuana kabisa. Manundu wametoana au nini? Wapi wamepasuania wapi uwanjani?
Chamazi.
Wangu.
Watu wanamgomea ule mchezaji anaeka hivi.
Wengine ni wakina nani wanagombania?
Achana nayo mambo. Achana nayo mambo. Kuna mchezaji wetu anapaka paka hivi. Kuna mademu wamepasuana. Alafu bahati mbaya, mademu ni mademu wa Yanga, mashabiki. Mnashiriki kumaliza wachezaji wetu vipaji.
Kwani wale hawataki kuwa na mahusiano?
Mahusiano kwa muda gani?
Swala ni muda gani?
Swala ni muda gani? Hakuna mtu atakayekumzuia mtu asiwe na mahusiano.
Unapokuwa uwanjani, kambini, kambini.
Bas.
Unapokuwa likizo,
Na ndio maana nchi za wenzetu, nchi zilizoendelea za wenzetu, mfano Uingereza, mtu kama Pep Guardiola anawapangia mpaka wachezaji muda wa kufanya mapenzi, siku za kufanya mapenzi. Huku kwetu mchezaji unamkuta kitambaa cheupe atashindwa kuna kuchukua shangingi kufanya nalo mapenzi. Atashindwa. Kama katolewa katoka kambini kaenda kitambaa cheupe, anapigwa picha anavuta shisha, atashindwa kufanya nini? Kuchukua mwanamke kwenda naye.
Mimi nataka tuzungumzie kwa maana ya nafasi ya kocha wa Young Africans Miguel Gamondi katika mechi hizi mbili ambazo mmeonekana kuto kufanya vizuri. Wapo wanaoamini kwamba kuna wachezaji wapo katika kiwango bora sana katika fomu, ikiwemo Chama, ikiwemo Pacome, lakini wamekuwa hawapewi ile nafasi ya kuanza ule mwendelezo. Maanake ukiangalia performance ya Pacome Zouzoua katika mchezo dhidi ya Singida, watu waliamini katika mchezo dhidi ya Azam angeweza kupata nafasi ya kwanza, lakini anaanzia nje, anacheza Stephane Aziz Ki ambaye watu wengi wamekiri kwamba uwezo wake, fomu yake imeshuka kwa sasa.
Swala la Aziz Ki tumeshalizungumza sana Dede, sana sana. Na nitamuona mtu yoyote, nitamuona mtu wa ajabu sana kuja kumkingia kifua Stephane Aziz. Yaani nitamuona wa ajabu afu nitamwambia wewe hujui mpira wala hujacheza mpira wala una vinasaba na mpira. Si nilikuwa nakwambia mara kwa mara football ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Sasa huu Aziz huu na wajana sawa?
Sasa
Kuna mtu atakataa? Hawa kina Aziz ndio wanahatarisha maisha ya kocha.
Kivipi?
Na mimi nakwambia nina asilimia 80 kocha anaondoka. Asilimia ngapi?
80.
Kocha anaondoka.
Umeona vitu gani?
Si tuna vyanzo? Akibaki tumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini asilimia 80. Kuna watu wasema kufungwa ni kawaida, si sawa. Kufungwa ni kawaida. Lakini kwenye kufungwa unafungwa na nani? Hilo la kwanza.
Unafungwaje?
Unafungwaje la pili? Na kwa nini ulifungwa?
Boli alitembei kabisa sasa hivi. Tofauti na mwanzo Gamondi ambapo alikuwa anafundisha.
Kufungwa kila timu duniani tunakubaliana inafungwa, lakini unafungwaje? Ancelotti kala chuma 4 na Barcelona, tajiri akamwambia wewe unapoelekea timu haiwezi. Unanielewa? Ndio haya
Hapa mataji mengi.
Kwa hapa Champions League. Taji kubwa barani Ulaya hii kwenye vilabu. Lakini watu wanamwambia wewe timu ufanyaje? Ndio kinachompata Gamondi. Mchezaji amekuonyesha mechi 10 hajakupa kitu, unamng'ang'ania nini? Unang'ang'ania wachezaji wafanye mazoezi kwa jitihada zote. Unang'ang'ania. Wewe umeona wapi mambo haya? Gamondi amebeba msalaba.
Msalaba wa nani?
Msalaba wa timu ya matokeo. Ameubeba yeye. Kwa mimi sioni cha ajabu kesho kutwa ukisikia Gamondi amefanyaje?
Baba Jani bye bye.
Achana na mambo. Achana kabisa na haya mambo.
Ushauri wako sasa?
Tumeumia sana tulivyofungwa na Tabora.
Imeuma mno.
Sana.
Tatu au?
Na kuna mtu kaniambia huenda mzee, kuna mtu mmoja anapakua minyama pale Wasafi anahusika sisi kufungwa.
Kwa nini?
Si kuna mtu mmoja wa habari za asubuhi.
Ndio.
Anatokea Tabora. Unamjua wewe?
Yaani anahusikaje?
Bebe. Achana na hayo mambo. Kuna mtu mmoja yuko pale Wasafi anapakua minyama asubuhi. Ni mtu wa Tabora huyo. Inasemekana anahusika sisi kufungwa. Muda mwingi anavaa kidude hivi.
Tuachane naye kwa sababu kwa kuwa ni habari ambazo wewe hujathibitisha. Umesema umeambiwa.
Inasemekana.
Kwa ni vibaya kumshutumu mtu ambaye hujathibitisha. Mimi nataka tuende tunaendaje sasa? Maanake Young Africans baada ya hii kipindi cha international break mnakuja mnacheza mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal.
Mnakujaje kwa namna ambavyo unaona fomu yenu, ukiangalia Al Hilal sasa hivi wanashiriki ligi kuu Mauritania kule?
Tunamwomba Mwenyezi Mungu tushinde huo mchezo sana sana. Ene kesi ikitokea sisi tumepoteza huo mchezo Dede, hali itakuwa mbaya sana kwetu sana. Tena wachezaji watusikie, hali itakuwa nini? Mbaya sana ndani ya klabu mpaka nje ya klabu, hali itakuwa mbaya. Sababu msimu uliopita sisi tumecheza robo finali na tumecheza kwa kiwango kikubwa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo target ya msimu ulikuwa sisi ni kutoka robo kwenda wapi?
Nusu.
Tuje tufungwe hapa. Unafikiri hali itakuwaje? Ile juzi simuona baada ya mechi, kwa baadhi ya mashabiki walikuwa wanawalinda watu wapige mawe wachezaji.
Kumbe mlikuwa mnataka mwapige mawe?
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanawalinda wachezaji. Lakini tukipoteza mchezo wa CAF Champions League tena nyumbani, hali itakuwa ni hatari sana Dede. Kwa hiyo lazima uongozi ukakae na wachezaji. Kama kuna bonus wachezaji walipwe, kama kuna madeni wachezaji walipwe, kwa sababu hizi timu zetu Yanga na Simba madeni ni jambo la kawaida. Kuna nyakati wachezaji hawachezi kwa asilimia zote kwa sababu wanadai. Si unanielewa? Hipo hili jambo kwa Yanga na Simba sio jambo la kushangaza. Kwa hiyo kama ipatakuwa kuna kesi ndogo ndogo kama hizo, kiongozi ambaye ni rais wa klabu ndugu yetu Engineer Hersi akazungumza na wachezaji kwamba hali ya mashabiki wao sasa hivi ni hatari. Hali ya mashabiki wao kina Dosa ni ngumu, ni mbaya. Kama ikitokea tunapoteza kwenye mashindano ya CAF Champions League, sisi tutakuwa na hali mbaya, tutokaa mitaani. Tutasusa klabu wakati mwingine. Kwa hiyo wachezaji wasikie na viongozi wasikie kwamba sisi kama mashabiki hatufurahishwi na haya mambo yanaendelea, hususan ya kupoteza mechi.
Watu wengi walipigia swala la Kibwana Shomari kuwekwa benchi, lakini wengine wakioji mpaka mechi mnafungwa siku ile. Kibwana alikuwa kwenye benchi na mechi ilionekana kabisa kipindi cha mapema kabisa kumpalia Dennis Nkane.
Dede, swala la Shomari Kibwana mtu wa kwanza kuzungumza naye ilikuwa ni wewe. Na watu walikwenda mbali mpaka wakaniambia bwana huyo mwandishi anatumika, usikubali akuoji. Mimi niliambiwa hizo habari. Huyo mwandishi anafanyaje?
Anatumika.
Usikubali ya kuoji. Lakini mimi nilizungumzia kwa maslahi mawili. Moja kwa maslahi ya Shomari Kibwana. Pili kwa maslahi ya taifa. Sote tunafahamu Shomari Kibwana alikuwa ni hazina timu ya taifa. Shomari Kibwana ameondoka kwenye national team, angalau umri wake ni mdogo. Hakuwahi kupata majeruhi, hakuna taarifa yote iliyokuja kwamba Shomari Kibwana ana serious injury. Hamna taarifa hiyo. Tangu anaanza kucheza mpira. Leo hii yuko wapi? Lakini mwalimu anamwambia Dennis Nkane cheza, Shomari Kibwana kaa kwenye mkeka. Juzi nilikwambia sio Shomari Kibwana kuwekwa tu kwenye kuletwa, mimi nimeshangaa mpaka kuja kumuona kwenye benchi la ufundi. Shomari Kibwana alikuwa Yanga ikicheza na kaza yake nyumbani huko, anaangalia kwenye TV. Lakini kwa kuwa ameanza kuitwa kwenye timu, tutegemee mazuri inshallah, atacheza.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Haya, kuna jiwe gani?